Mimi naitwa Silvia Mlelwa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter Obedi Kihombo.
Amen. Safi kabisa.
Amemaliza darasa la 7.
Najua wote tunafahamiana. Ila tu ni mipangilio ambayo tumepeana hii ni mikubwa. Naitwa Efeso
Ndio.
Petro Kihombo. Na yule ndio mamsapu wangu au rafiki yangu naweza nikasema.
Okay. Amen.
Huyu ndo kijana wetu anaitwa Dylan Efeso Kihombo.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Oscar Peter Kihombo. Ni mtoto wa nne kwa familia hii. Mimi nimekuja kamili. Sio dogo. Hapa huyu ndio mke wangu. Huyu mwanangu wa kwanza anaitwa Elizabeth. Tunaitwa nani? Taja jina lako. Taja vizuri tena. Elizabeth Oscar Kihombo. Kijana wangu wa pili ni huyu hapa. Unaitwa nani? Eti Mwagu unaitwa nani? Anaitwa Muhagule Oscar Peter Kihombo. Na huyu ni kijana wangu wa pili. Elizabeth ana miaka 7, Muhagule ana miaka 3. Naomba sasa mama yao naye ajitambulishe.
Amen.
Naitwa Sophia Oscar.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Samson Kihombo, mtoto wa 5 kuzaliwa kwa mzee. 5. Nimebahatika kuwa na mtoto mmoja. Mtoto huyo anaitwa Barnaba Samson Peter Kihombo, ana umri wa miaka 7. Akimpendeza Mungu wakati mwingine tutakuwa naye.
Mimi ni mtoto wa 6 kuzaliwa na mke mmoja na watoto wengi wako mbinguni. Watakuja sio muda mrefu sana.
Amina.
Amen.
Kwa majina naitwa Daudi Peter Kihombo. Nimebahatika kuwa na watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Miriam Kihombo, wa pili anaitwa Grace Kihombo na watatu anaitwa Glorious Kihombo.
Kwa majina naitwa Jonathan Peter Kihombo. Mimi ni mtoto wa 8 kwenye familia ya Mzee Peter Kihombo, lakini pia ni last born wa kiume. Kwa neema ya Mungu sijafanikiwa kuwa na mke bado, lakini nahitaji maombi yenu jamani.
Mariam Kihombo, last born.
Huyu anaitwa Peter, amechukua jina la baba mchungaji. Alafu yule anaitwa Gladness yupo Zanzibar. Huyu anaitwa Gideon watatu. Huyu anaitwa Glory ni wanne. Watano anaitwa Goodluck.
Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Efeso Peter Kihombo. Huyu ndo mamsapu wangu. Haleluya. Nipo na familia yangu kiujumla. Huyu ni mwanangu anaitwa Tyra. Amina.
Naitwa Laiko Kihombo, nipo mahali hapa. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Asante.
Mimi naitwa Oscar Peter Kihombo, wengi wenu mnanifahamu. Huyu ndio mke wangu anaitwa Sofia Mlelwa. Huyu ni mwanangu wa kwanza anaitwa Elizabeth Oscar Peter Kihombo, na huyu hapa anaitwa Mr. Muhagule Oscar Peter Kihombo. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mchungaji Peter Kihombo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Samsoni Peter Kihombo. Hivi mke wangu yuko wapi? Amen. Mimi ni baba wa mtoto mmoja anaitwa Barnaba. Wakati mwingine tutakuwa naye. Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Left huko kushoto. Amina. Amina. Kwa majina naitwa Baraka Peter Kihombo, nimeokoka na mpenda Yesu. Na huyo hapa ni mke wangu anaitwa Mami Kitamkanga. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wengi sana wanakuja.
Huyu bwana akasema neno hilo na jana akasema neno hilo kwenye kikao chetu. Kwa kweli tuliona ni ufunuo wa hali ya juu sana, na tuliona ni imani ya hali ya juu sana. Sasa tuendelee kuiombea imani hiyo ikalete matendo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Daudi Kihombo, nimeokoka nampenda Yesu. Nimefanikiwa kuwa na watoto watatu. Kwanza anaitwa Miriam Kihombo, wa pili anaitwa Grace Kihombo, wa tatu anaitwa Glorious Kihombo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wasionifahamu naitwa Jonathan Peter Kihombo. Mimi ndo last born wa kiume kwenye familia ya mzee Kihombo hapa. Sijaoa.
Shalom. Naitwa Mariam Kihombo, mimi ni mtoto wa 9, kiufupi ni last born. Sijaolewa.
Huu ndio utambulisho wa hawa ndugu, wana huduma wataifanya baada ya utambulisho.
Roho ya kumcha Mungu, roho ya ufahamu, roho ya maarifa zilizonenwa katika Isaya 11 mstari wa 2 hadi wa 3a zikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Roho hizi saba kwa msaada wa Roho Mtakatifu ziendelee kuachiliwa juu yake kwa viwango vya juu katika maisha yake yaliyobaki ya kukaa duniani, akatende si kwa nguvu zake, si kwa akili zake, si kwa uzoefu wake. Ulivyonena kwenye maandiko yako, unaliangalia neno lako litimizwe. Roho yako, roho ya rehema, roho ya utakaso ikaachiliwe juu yake Bwana. Roho Mtakatifu, roho ya utakaso ameingia kwenye familia hii kama Ruthu alivyoingia kwenye familia ya kina Boazi, akageuzwa na kutokea tumbo lake akazaliwa mfalme wa ulimwengu. Lakini yeye hakuwa kwenye ukoo wa Ibrahimu, lakini kwa sababu alitii akanyenyekea, ulimgeuza akawa chimbuko la uzao wake, ulileta jambo jipya duniani. Yesu, roho saba za Kristo yake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mtumishi wako endelea kumsaidia kwa utumishi mkubwa ambao umeweka ndani yake, kwa msaada, kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, ukatende kwa zaidi kulivyo yeye awezavyo na yeye afikiriavyo. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu ukamwinue zaidi, akazae watoto wengi wa kiroho wenye vipawa na karama uliyoiweka ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo, achilia karama za Roho Mtakatifu na utumishi ulioweka ndani yake ukaendelee kung'aa. Mtakatifu, gusa maisha yake ya utumishi. Mungu, unaona kipawa na karama ambayo tumeweka ndani yake Bwana Mungu, kama ulivyoniweka kuhani, achilia Bwana, achilia nguvu na uwezo kwa jina la Yesu Kristo, achilia karama na vipawa vya Roho Mtakatifu.
Kwa mji wa mwangaza
Hapana usiku,
hautapita tena,
hapana usiku,
kwa mji wa mwangaza
hapana usiku,
hautapita tena.
hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Jua
Jua halitakiwi, hapana usiku. Yesu ni nuru kweli, hapana usiku. Jua halitakiwi, hapana usiku. Yesu ni nuru kweli, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi
hayo
Machozi
na hasara, hapo miaka itakoma, hapana
itakoma, hapana.
Mungu atayafuta
Mungu
hayo
machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana
hapana.
Mbinguni hapana usiku, milele furahini, hapana usiku. Kwa mji wa mbinguni hapana usiku, milele furahini, hapana usiku. Mungu atayafuta hayo machozi, na hasara.
Machozi